Na tukiangazia yaliyomo mahakamani ni kwa mshukiwa mmoja wa ugaidi atazuiliwa kwa muda wa siku 30 zaidi ili kufanikisha shughuli za uchunguzi dhidi yake. Salim Mohamed alikamatwa siku ya Ijumaa juma lililopita katika msikiti wa Liwatoni akiwa na wanafunzi waliodaiwa kuvaa mavazi ya kuunga mkono ugaidi. Brandy Mwandola anatuarifu zaidi.
Kulingana na cheti cha uchunguzi cha afisa anayechunguza kesi hii Philip Tuwei, mshukiwa alikamatwa katika madrasa ambapo anakisiwa kuwa hustathi. Taarifa hiyo yasema kuwa katika darasa hilo maafisa wa idara ya kupambana na ugaidi waliwapata wanafunzi 7 waliovalia fulana zenye maandishi yanaunga mkono ugaidi. Akiwasilisha ombi la kumzuia mshukiwa kwa muda wa siku 30, kiongozi wa mashtaka Eugene Wangila alisema kuwa simu ya rununu iliyochukuliwa kutoka kwa mshukiwa imepelekwa jijini Nairobi ili kufanyiwa uchunguzi zaidi kabla ya kumsomea mashtaka. Salim alipinga ombi hilo huku akisema kuwa wakati wa kukamatwa kwake maafisa walimfahamisha kuwa uchunguzi dhidi yake umefanywa ndio ulioelekeza kukamatwa kwake, huku akiomba mahakama kumzuilia kwa masaa 48 pekee. Hakimu Mkuu Julius Nangea alikataa ombi hilo la mshukiwa huku akitoa mwelekeo kwa upande wa mashtaka waweze kuwasilisha ripoti mahakamani tarehe 22 mwezi Julai mwaka huu. Kwingineko katika mahakama hiyo, mshukiwa anayetaka kubadili majibu ya mashtaka anayokabiliwa nayo atarejeshwa mahakamani siku ya Jumanne ili kusomewa mashtaka upya. Rollins Alikulu Lubembe alikamatwa katika eneo la Tudor mapema mwezi huu kwa shutuma za kupatikana na simu ya rununu yenye video vinavyochochea utekelezaji wa ugaidi. Alikulu alikuwa amekubali mashtaka yake siku ya Ijumaa wiki jana aliposomewa, lakini hii leo ameambia mahakama kuwa hakuwa katika hali nzuri aliposomewa mashtaka hayo na anataka kubadilisha majibu yake. Hakimu Nangea amesema kuwa mshukiwa atarudishwa mbele ya Hakimu Mkuu Susan Shitubi ambaye anaisikiza kesi hii. Nikiripotia habari za Mwambao mahakamani, jina langu ni Brandy Mwandola.